Ni mnafahamu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyotoka Makka kabla al-fathi, kabla ya kufunguliwa Makka, yani kabla al-fath, kabla ya ufunguzi wa Makka. Ni mnafahamu kwamba masahaba waliacha biashara zao, mnafahamu kwamba masahaba waliacha wengine watoto zao, waliacha majumba yao ya kifahari. Mabilionea wa kisahaba walihama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina. Hawa watu walikuwa na malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapo wengine alikutana nao katika mji wa Madina, akawa Mtume akiwaangalia sura zao, huku Mtume machozi yanamtoka, lakini anawaambia na kuwapa bishara ya kwamba nyinyi mna malipo makubwa sana, mali zenu mlizoacha huku mtakuwa na mali zaidi na zaidi, kwa maana mtapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana malipo makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, basi bishara nyingine, alibadatu fil harj, yeyote mwenye kufanya ibada katika zama za fitna. Muda tuliokuwa nao huu sisi ni muda wa fitna, muda ambao maasi yameenea. Ni mnafahamu, mara maasi watu wanakutana mwanamke na mwanamke, maasi wanakutana mwanamume na mwanamume, na siku hizi wana lugha zao, wanasema mwanamume ka nini, ka left group, yani kaacha group, maana yake katoka kwenye wanaume kaenda kwenye wanamke, kiasi ambacho kuna madhara mengi, atapata madhara ile sehemu ambayo yeye anaingiliwa, madhara mengi, utachomwa siku ya Kiyama, madhara mengi. Ingekuwa sheria ya dini ya Kiislamu anauliwa mtu huyu, madhara chungu mzima ya madhara. Lakini si hivyo, hata wanawake wenye kufanya matendo haya imethibitika, madaktari wengi wanathibitisha ya kwamba wanawake wengi wakienda mahospitali wakichunguzwa sehemu zao za siri, unakuta ya kwamba wameharibika mno, wengine wana vidonda, wengine wana mambo kadha wa kadha. Nini maasi ya mitangaa? Si hivyo, watu wanafanya udanganyifu katika vipimo vyao vya biashara, lakini si hivyo, watu wanafanya udanganyifu katika muonekano wa biashara yake. Uongo umekuwa mwingi, hawana ukweli katika uongo. Ni zama za fitna hizi, zama tulizokuwa nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alibadatu fil harji, mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za fitna kama hizi tulizokuwa nazo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu kahijratin ilayya, ni kama vile ana malipo ya hijra, kihamo nilichohama mimi kutoka Makka na kuja Madina. Kwa maana wewe leo Muislamu wa Tabora, Muislamu wa Tanzania, Muislamu wa nchi wa dunia nzima, lau kafanya ibada, tena ibada yenyewe ya kutafuta ilmu, ya kutafuta ilmu ya dini ya Kiislamu, wallahi fahamu ya kwamba utakuwa kama vile malipo yake ya mtu ambaye katoka Makka kaenda Madina. Ni mnafahamu waliteswa sana masahaba juu ya uhamaji wao, walipita njia za vichochoro juu ya uhamaji wao, walifilisiwa mali zao juu ya uhamaji wao, lakini wengine waliteswa sana juu ya kukubali kwao Uislamu, lakini wakahama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa na malipo makubwa. Leo unaenda kufanana na masahaba ambao wana malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah wengine kawaridhia, tena Allah wengine kawasifia, mpaka wengine kawaambia kwa hakika hawa waliweza kuhakikisha ya kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakafa na imani yao, na mpaka sasa wana msimamo na imani yao. Muslim, unataka nini? Uislamu wako umekuandalia kila kitu, unataka nini? Wewe hutaki kupata thawabu za kuhama kama walivyohama masahaba wa Mtume, na Mtume mwenyewe ndo anakuambia wewe hutaki kuwa na malipo ambayo yanafanana na haji. Siku zote wewe unahangaika kuomba watu wakupeleke haji, unataka nini? Njoo basi katika kutafuta ilmu ili upate malipo ya haji, lakini kwa sharti uwe na nia ya kweli moyoni mwako kwamba unatafuta ilmu liajli llah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute ilmu kwa ajili ya kubeza watu, usitafute ilmu kwa ajili ya kujiona, usitafute ilmu ili uonekane wewe ndio superpower katika mji. Wapo leo mina shabab, baadhi ya vijana, Allah razaqahumullahu alilma, Allah kawapa ilmu, Lakini min alasaf wako shatana bainahum wa baina nabii sallallahu alaihi wasallam, wako mbali na tabia alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta wana kibria, wana kibri, wana ijab, wanajiona, analinga, anatembea kwa madaha, anasahau basi aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamshi fil ardi marhan, usije ukatembea katika ardhi hali ya kwamba unafanya malingo. La, wewe ni Muslim, Muislam, na Muislamu ana tabia nzuri. Muislamu ndio yule ambaye amesifiwa kila tabia iliyokuwa nzuri. Muige mtume wako, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia innaka la'ala khuluqin adhim, innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia nzuri, tabia njema ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.